Gavana Nyandarua, Gavana Francis Kimemia naye azungumze nasi. Karibu tumalize.
Asante, asante gavana mwenzangu, Your Excellency Raila Amolo Odinga, na pia Your Excellency the incoming First Lady Mama Nyawira, na jamii yetu kutoka kule Nyanza region na jamii yetu ya hapa Mount Kenya region, hapa Nyeri na mahali pengine popote. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Athuri thai, athuri thai rĩngĩ, athuri thai, atumia thayo. Yangu itakuwa machache sana ili tuweze kuendelea mbele kwa haraka. Niseme ya kwamba kwanza niko na apologies ya magavana wengine karibu wote isipokuwa mmoja ambao ameniambia nije nilete salamu, na watakuwa na sisi, Your Excellency watakuwa na sisi leo jioni na wengine watakuja kesho tukipitisha azimio la hapa Mlimani. Hata Bwana Kahiga tuko pamoja na anaendelea kuwa pamoja na sisi. Asante sana Mheshimiwa Kahiga, pigeni Kahiga makofi mazuri. Asante sana.
Kwa nini unazungumza kwa niaba yangu na niko hapa?
Ya pili utaongea na ya pili niseme hivi, wakati hizi jamii mbili zetu zote za Waluo Nyanza na pia jamii ya Wakikuyu, wakati wowote ambapo tumeshikana katika nchi hii na tukasema tutafanya kitu kizuri, Mungu mbinguni na malaika wako wameshikana na kuona kwamba hicho kitu kimeendelea na kumekuwa na usawa na kumekuwa na amani na maendeleo katika taifa letu. Kwa hivyo hii ni historia ambayo inaundwa, historia mzuri. Bwana Kirinyaga ameeleza vizuri, wakati mzee Jomo Kenyatta walishikana na Jaramogi Oginga Odinga, nchi yetu maendeleo mengi ilifanyika katika taifa letu. Ya pili, wakati mzee Kibaki na pia mzee Raila hapa walishikana, maendeleo yakawa mengi sana. Uchumi wetu ulikuwa umedhoofika minus 8%. Wale ambao mlikuwa hapa katika taifa hilo, kina Orengo mko hapa mnaelewa. Wakati mzee Kibaki na mzee Odinga hapa, our prime minister, wakati huo walifanya kazi pamoja, uchumi wetu ulienda 7.3%. Makofi wananchi wetu, 7.3%. Na wakati huo mimi nilikuwa secretary wao wa cabinet katika hiyo serikali, tulikuwa na Mheshimiwa Muthaura. Na niwaambia kwamba yule kiongozi ambao tuko naye hapa, najua wengi hawajaweza kumjua vizuri. Tukitoka hapa Mheshimiwa Raila ni mzuri, tutaenda mashinani, tuingie huko kwa wazee, kwa mama, kwa vijana, tuongee agenda ambayo uko naye, agenda yetu ya kofi, ya majani, ya viazi, ya mambo ya mchele, na mambo ya Central Region, wakati vile ulieleza na mtaisikia kesho. Ako na agenda ya Celeb Mount Kenya Region katika vidole yake namna hii, na alitusaidia sana katika serikali hii. University ya Kibaki, ya Kimathi, Dedan Kimathi hapa, cabinet paper ambayo ilijengwa hapo ni Mheshimiwa Raila. Makofi kwake wananchi wetu. Hii Kimathi iko hapa. Nilikuwa nakumbusha Karatina University pia mzee Raila Odinga ambaye tuko na hapa, na maendeleo mengi, hizi barabara ambazo zimeona zimejengwa hapa. Kwa hivyo tuna kiongozi shupavu ambaye anaelewa nchi yetu, anaelewa region yetu. Sisi ni watu ya mbeca, ithuĩ twendete guthondeka mbeca, tũtiendaga gũthũkĩrio maũndũ maitũ, ithuĩ twendaga kwĩrutĩra wĩra, jeco itũ, tũrĩ jasho itũ. Koguo nĩ mũndũ wĩ gũthondekwo na thirikari na mũndũ ũtangĩrehe mbara, na nĩkĩo Azimio la Amani kesho mimi na support kabisa tukiendelea mbele. Ili nimalizie kabisa ya mwisho ni kutoa shukrani kwa nyinyi wananchi wa hapa Nyeri, vile mmetukaribisha hapa na vile tumekaribisha wageni wetu tukiwa pamoja. Tunapenda kutoka hapa Nyandarua, ni majirani wetu, tuende kukaa pamoja, tuungane na jamii zingine zote za Kenya, jamii ya Wajaluo, jamii ya Kakamega, jamii ya huko Trans Nzoia, huko Northeastern. Mheshimiwa Raila amekuwa hata Coast huko, na wote wanasema baba tosha. Wangapi wanasema baba tosha? Nionyesheni tena. Asanteni sana, asanteni sana. Baba, umetembea mlima. Kuna wale walikuwa wanasema hatuwezi ingia mlima, tukakwambia ingia mlimani, hapa hakuna mamba, ingia Canaan. Na wewe ukiingia Canaan usahau jamii ya Mount Kenya, tutakushika manani, tuendelee pamoja, nchi yetu iendelee mbele na Mungu abariki. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiza. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Francis Kimemia.